صلى الإله العظيم على المصطفى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلوات الله وسلامه عليه، وبعد. Katika durusi zetu insha Allah, kwenye zile halaka zetu tulikuwa tukiendelea, leo insha Allah tutakuwa tukizungumzia alfaslu as-sabi', tarbiyatul mar'a. Kwenye faslu kama hii tutakuwa tukizungumzia malezi ya mwanamke, nayo itakuwa kiendana kwa vifungu mbalimbali ambazo kwamba mtazoorodhesha insha Allah. Katika tarbiyatul mar'a, ajue ya kuwa sheria inayomhusu mwanamke ni sheria ile ile inayomhusu mwanamume. Sheria ya mwanamume ni sheria ile ile inayomhusu mwanamke, isipokuwa kwa baadhi ya mambo atakuwa mwanamke haendani sawa na sheria ya mwanamume, lakini mengi katika sheria yampasa mwanamume yampasa mwanamke. Tukija kwenye kipengele cha kwanza, ni kipengele kinachosema shaqaiqur rijali, kwamba wanawake ni sawasawa sheria zao na wanaume, kwamba wanawake ni ndugu zake wanaume. Qarara sallallahu alayhi wasallam bisunnatihi alqawliya walamaliya anna an-nisaa shaqaiqur rijal. Amepitisha Mtume sallallahu alayhi wasallam katika suna zake za maneno na suna zake za kivitendo kwamba wanawake ni ndugu zake wanaume katika kufuata sheria. Wastaqarra hadha almaana lada ummahati almu'minin ridwanullahi alayhinna, na sheria kama hii ikawa imethubutu maana yake kupitia wamama wa waumini radhi Allah ziwaendee. فعن أم المؤمنين أم سلمة رضي الله عنها قالت: كنت أسمع الناس يذكرون الحوض ولم أسمع ذلك من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما كان يوما من ذلك والجارية تمشطني فسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: أيها الناس، فقلت لجارية: استأخري عني. قالت: إنما دعا الرجال ولم يدع النساء. فقلت: إني من الناس. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لكم فرط على الحوض، فإياي لا يأتين أحدكم فيرب عني كما يرب البعير الضال، فأقول: فيما هذا؟ فيقول: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك، فأقول: سحقا. أخرجه مسلم. Kwenye hadithi alipokea Ummu Salama radhiyallahu anha asema, kuntu asma'u an-nas yadhkuruna al-hawd, nilikuwa nikisikiza watu, nikiwasikia watu wakitaja masala ya haudh. Haudh ni birika kubwa lililoko kesho siku ya Kiyama, watu wataenda kunywa maji katika birika kama hilo, kama alivyotaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya sifa zake kwamba ni birika kubwa, maji yake ni matamu, maji yake ni meupe. Kwenye birika kama hilo alisikia Ummu Salama juu ya habari yake watu wanataja. Walam asma dhalika min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lakini Ummu Salama aelezea kwamba yeye hakumsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaja haudh. Falamma kana yawma min dhalik, Waljariyatu tumashituni, ilipokuja siku hiyo na alikuwa na jaria akimchana nywele zake, nywele za Ummu Salama. Fasami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, ukimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ayuha nnas, enyi watu. Faqultu lijariya istaakhiri anni, hebu ngojea kidogo, chelewesha kidogo. Qalat, akasema Ummu Salama, innama daa ar-rijal, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita wanaume, walam yad'u an-nisaa, wala hakuwaita, walam yad'u an-nisaa, wala hakuwaita wanawake. Faqultu inni minan nas, hakika mimi pia ni katika watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita watu kusema ayuha nnas, enyi watu. Jaria amwambia Ummu Salama, kwa kuwa Ummu Salama anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kwenye neno lake watu akusudia wanaume. Jaria akaelewa kalima annas ni watu, akasema wa inni minan nas, na mimi pia ni miongoni mwa watu. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inni lakum faratun ala alhawd, hakika yangu mimi nitawachangulieni nyinyi katika haudh, katika ile birika. Fa iyaya la yatiyanna ahadukum fayudhabbu anni kama yudhabbu alba'iru adh-dhan. Fa iyaya, yani hadha hadhar, tumeleta tahadhari, asinijie mimi mmoja wenu, fayudhabbu anni, akawa ataepushwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atafukuzwa kama namna ngamia alipotea. Fa aqulu fima hadha, nikasema haya hupatikana vipi? Haya yakatokea vipi? Fayuqal innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, kwani wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hujui ni mambo gani walikuja kuyaleta, mambo walikuja kuyazusha baada ya kuondoka wewe. Fa aqulu, nikasema suhqan, kwendeni mbali, suhqan, ondokeni, poteni. Haya ni kwa wale watakaozusha jambo katika dini, kesho siku ya Kiyama watakuwa mbali na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakuwa mbali kwenye birika ambapo birika ile Waislamu waumini wacha Mungu, baada ya kuwa walikuwa kwenye jua kali, watapata kwenda kunywa maji kama yale katika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa baadhi ya watu kama vile wazushi. Hapa malaika atawafukuza waambie suhqan suhqan suhqan, huku Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza na Jibril amwambie hawa ni watu wangu. Jibril amwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, hakika wewe hujui mambo gani waliyazusha baada yako wewe. Kwa hivyo katika jambo la kuzusha ni jambo la hatari, linamsibu mwanamume, linamsibu mwanamke. Mwanamume wa Kiislamu na mwanamke wa Kiislamu wote wafaa wafuate sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu katika kutabikisha sunna yamhusu mwanamume, yamhusu mwanamke. Falidhalik innama nisau shaqaiqu rijal, hakika wanawake ni ndugu zake wanaume katika kufuata sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na kufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An Aisha radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ar-rajul yajidu al-balal wa la yadhkuru ihtilaman qala yaghtasil, wa an ar-rajul yara annahu qad ihtalam wa lam yajid balalan qala la ghusla alayhi. Qalat Ummu Salama ya Rasul Allah هل على المرأة ترى ذلك غسل؟ قال نعم، إن النساء شقائق الرجال. أخرجه الترمذي وأحمد وأبو داود. Kwenye riwaya hii ya Aisha radhiallahu anha asema aliulizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa mwanamume anapata umajimaji, yani katika ndoto zake akiamka anapata umajimaji. Walam yadhkur ihtilaman, wala hakutaja kwamba labda ameota. Qala yaghtasil, kasema Mtume sallam ataoga osho la janaba. Wa ani rajuli, na kuhusu mwanamume, kuhusu mtu yara annahu qad ihtalam, aona kwamba yeye ameota usiku, Ameota ndotoni, walam yajid balalan, wala hajaona umajimaji. Aona usiku ameota, aota kitendo cha mume na mke, lakini katika kuota kwake alipoamka hakuona majimaji, hakuona athari kwenye nguo yake wala kwenye kitanda. Qala la ghusla alayhi, huyo hana kuoga osho la janaba, haogi maadam aliota kweli, lakini hakuona athari ya majimaji katika nguo yake, katika nafsi yake, wala katika kitanda, pale yeye atakuwa hana kuoga. Qalat Ummu Salama, Ummu Salama akasema, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Allah, hal ala almar'a tara dhalika ghasala, hivi mwanamke akiona hilo ataoga? Mwanamke akiona jambo kama hilo, yeye inamlazimu kwake kuoga? Qala na'am, ndiyo. Innama nisaa shaqaiqu rijal, inna nisaa shaqaiqu rijal, hakika wanawake ni ndugu zake wanaume. Hakika hawa wanawake wanawafuata wanaume katika kufuata sheria aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa maana maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika masala kama haya, kwamba mwanamume akiota ndotoni na akapata athari ya majimaji, huyu ataoga maadam ametokwa na maji, ametokwa na manii. Hivyo hivyo lau atakuwa ameota usingizini, lakini alipoamka hakuona majimaji, huyo haogi, kwa sababu haijamlazimu yeye kupatwa na janaba maadam hakuna athari ya majimaji katika nafsi yake wala katika nguo zake. Hadithun sahihun akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi wa Ahmad wa Abu Daud. Takrimu al-mar'a, tukija kwenye pointi ya pili katika tarbiyatul mar'a, kumlea mwanamke. Takrimu al-mar'a ni kumtukuza mwanamke. Jaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja Mtume sallallahu alayhi wasallam limujtama'in, katika mujtama, katika society, yahtaqiru al-mar'a. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja katika jamii inayomdharau na kumkejeli mwanamke, wayastakhifu biha, na kimfanya duni na kimdhalilisha, wala yuqimu laha wazna, wala walikuwa hawampatii mwanamke wazni wowote wala uzito wowote. Tuaddu min saqati lmataa wa turath kama yurathu lmal, ilikuwa mwanamke anarithiwa kama namna mali inavyorithiwa. Yusawiru dhalika Umar ibn al-Khattab biqawlihi, hayo yanachukuliwa kwa picha ya Umar ibn al-Khattab kwa maneno yake katika zama zake za jahiliya. Asema Umar ibn al-Khattab, kunna fil jahiliya la nuaddu an-nisaa shay'a, hakika sisi tulikuwa katika zama za jahiliya, zama kabla ya kuja Uislamu, hatumhesabu huyu mwanamke ni chochote, hatumjali mwanamke. Falamma jaa alislamu, lakini ulipokuja Uislamu, wadhakarahunna Allah, na akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, raaina lahunna bidhalika alaina haqa, tukaona hilo ni haki kwetu sisi kumwangalia mwanamke kisawasawa. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Elezea Umar ibn Khattab kwamba katika zama za jahilia wanawake walikuwa wakiteswa, wakidharauliwa, wakitiwa kwenye mashimo hali ya kuwa bado wako hai. Hii yote ilikuwa mwanamke akiteswa katika zama kabla ya kuja Uislamu. Lakini angalia Uislamu ulipokuja, namna kumfadhilisha mwanamke, kumjali mwanamke, kumtukuza mwanamke, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akahamasisha wazazi, akina baba, akina kaka, wanapomwangalia mwanamke kwa kumlea, kuwapa malezi mazuri, kuwasomesha, kuwapa mavazi mazuri, na wakasubiri juu ya kuwalea kwao hivyo kwa malezi bora, malezi ya Kiislamu. Watakuja wazazi hawa au watakuja kaka kama huyu Kesho siku ya Kiyama yuko sambamba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Bali katika riwaya, mwenye kuangalia wanawake akiwa ni binti au ni dada wawili au watatu, wakawalea kisawasawa, wakawa na subra katika kuwalea mabinti kama wale au madada kama wale, watakuja siku ya Kiyama hali ya kuwa wamepata stara ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuokolewa na moto wa Jahannam. Hii ndiyo fadhila ya Uislamu katika kuwalea wanawake na katika kuwatukuza wanawake. Mwanamke kabla ya kuja Uislamu walikuwa akifika umri wa miaka 6 anachukuliwa, mume anamwambia mamake, abadi mke wake, zainiha, mpambe, watayibiha, na mtie manukato. Yani mtoto wa kike anapambwa, anaveshwa nguo zake vizuri. Kisha yule mume amwambie mke wake, nipe mimi nikawatembeze katika familia zake, watu wake wa karibu. Basi atamchukua mtoto kama yule wa kike aende naye sehemu ya mbali kiasi ya kuwa hakuna hata mmoja anayemwona. Ataenda kwenye jangwa mbali, kisha bwana kama yule, baba kama yule, mwambie binti yake, nenda kaangalie kile kisima, namna kilivyo kirefu, namna kilivyo kizuri. Akisongea katika kile kisima, baba anamfuata nyuma nyuma. Akifikia karibu ya ukingo wa kile kisima, baba anakuwa ni mwenye kumrusha binti yake kama yule. Hii ilikuwa ni adatu jahiliya kabla alislam, lakin Allah subhanahu wa ta'ala faddala almar'a, والنبي صلى الله عليه وسلم لما جاء بالإسلام فضل المرأة وكرم المرأة. ومن صور التكريم النبوي للمرأة ما يلي. Na katika picha ya kutukuzwa mwanamke, malezi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama ifuatayo. Kwanza, taghyiru hali aljahiliya, ni kubadilisha hali ya jahiliya. Watu wa jahiliya walikuwa wakifanya maovu, sisi tuwafanyie wema wanawake wa Kiislamu. Kanat Quraish kama yuhadithu Umar radhiyallahu anhu, walikuwa Makureishi kama namna anavyoelezea Umar radhiyallahu anhu, la yauduna nisaa shay'an, walikuwa hawahesabu wanawake ni chochote, hawachukulii wanawake ni chochote, hawajali wanawake. Fajaa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faghayyara hadha al-hal, akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa mwenye kubadilisha hali kama hiyo. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala labithtu sana wa ana urid an as'ala Umar an al-mar'atayn allatayn tadhaharata ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faja'altu uhabuhu fanazala yawman manzilan fadakhala al-araq falamma kharaja sa'altuhu فقال عائشة وحفصة، ثم قال كنا في الجاهلية لا نعد النساء شيئا، فلما جاء الإسلام وذكرهن الله رأينا لهن بذلك علينا حقا. Riwaya Ibn Abbas radhiallahu anhuma asema labithtu sana, nimeishi na Mtume sallam mwaka mzima. Wa ana urid an as'ala Umar an almar'atayn allatayn tadhaharata ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na mimi nilikuwa nataka kumuuliza Umar kuhusu wale wanawake wawili waliokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, waliojidhihirisha kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faja'altu uhabuhu fanazala yawman manzilan, akaja siku moja kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadakhala al-araq, kaingiwa na wasiwasi, kaingiwa na huzni. Falamma kharaja, alipotoka Mtume sallallahu alayhi wasallam, sa'altuhu, nikamuuliza, faqala, akasema Aisha wa Hafsa, Aisha na Hafsa. Thumma qala, kisha akasema kunna fil jahiliya la na'uddu an-nisaa shay'a, sisi tulikuwa katika upande katika zama za jahiliya hatuwajali wanawake, hatuwahesabu wanawake ni chochote. Lakini ulipokuja Uislamu na akataja hilo Allah subhanahu wa ta'ala, tukaona hilo ni juu yetu kuwaangalia wanawake, ni juu letu kuheshimu wanawake.
Min ghairi an nudkhilahunna fi shay'in min umurina, pasi na kuwaingiza wao katika mambo yetu kwa jambo lolote. Wa kana baini wa baina imraati kalam, ikawa baina yangu mimi na baina mke wangu pana maneno. Faaghladat li, akawa mwenye kuniambia mimi maneno mazito, maneno makali. Faqultu laha wa innaka lahunak, mimi nikasema, yani Umar asema kumwambia mke wake, je, wewe wa innaka lahunak, watoka katika zama hizo. Qalat, akasema taqulu hadha li, ewe Umar, wasema hayo kuniambia mimi. Wabnataka tu'dhi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na binti yako anamudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faataitu Hafsa faqultu laha, nikamjia Hafsa nikamwambia, inni uhadhiruk an ta'si llaha wa rasulahu, ewe mwanangu Hafsa. Umar asema kumwambia Hafsa, ewe binti yangu Hafsa, nakupata hadhari kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, kwa maana usimwasi Allah na kumwasi mtume wake. Wataqaddamtu ilayha fi adhah, wataqaddamtu ilayha fi adhah, na kwa wewe utatangulia kumuudhi Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faataitu Ummu Salama, nikamjia Ummu Salama, faqultu laha faqalat a'jaba minka ya Umar. Ummu Salama akasema, faqalat, akasema a'jaba minka ya Umar, wewe ni mtu wa ajabu sana ya Umar. Qad dakhalt fi umurina, qad dakhalta fi umurina falam yabqa illa an tadkhula baina rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa azwajihi. Ewe Umar, hakika wewe umeingilia mambo yetu, hukubakisha jambo isipokuwa baina Mtume sallallahu alayhi wasallam na wake zake. Farajadtu, nikamrudi. Wa kana rajulun min al-ansar idha ghaba an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa shahidtuhu ataituhu bima yakun, na alikuwa mtu katika Ansar akipotea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na akawa yashuhudia hilo, aingia kwa namna inavyokuwa. Wa idha ghibtu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa shahida, na mimi nikiwa niko mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam na akashuhudia hilo, atani bima yakunu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kwa haya kupitia yote haya mkuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa akiishi na wake zake, alikuwa akiishi kwa wema, akiamiliana nao kwa wema, kiasi ya kuwa Umar bin Khattab radhiyallahu, Umar ibn Khattab alipokuwa aelezea mambo yale kwamba sisi tulipokuwa katika jahilia hatuwajali wanawake chochote, mpaka kukawa na maneno baina yake yeye na mke wake. Mke wake mwambia Umar, binti yako mwenyewe anamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umar akaenda kumtahadharisha binti yake ambaye ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Ummu Salama asema kumwambia Mtume wa sallam, wewe umekuwa waingilia katika mambo yetu na hujabakisha jambo isipokuwa sasa ni kuingilia baina ya Mtume wa sallam na wake zake. Hilo ni kuwa yule binti ni binti ya Umar bin Khattab, pande mwingine ni mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umar hakuwa na budi kufanya hivyo kwa sababu ni kumtahadharisha mtoto kama binti kama yule kutomuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwa katika maangamivu na kuwa katika hasara. Hilo la kwanza. La pili, akhdhuhu li sayrati al-ansar, ni kuchukua mafundisho au mwelekeo wa Ansar katika tarbiyatul banat au takrimi almar'a. Kwanza ni kuondosha hali ya jahilia na kuleta hali ya Uislamu. Hali ya jahilia kwamba wanawake walikuwa wakiuawa, wakichinjwa hali ya kuwa wakizikwa hali ya kuwa wako hai. Katika hali ya pili, akhdhuhu li sirati al-ansar, wachukue tabia za maansar, mwendo maansar. Bayana Umar bin Khattab fi alhadith as-sabiq, abainisha Umar katika hadithi iliyotangulia ikhtilaf nadhara mujtama' al-ansar limar'a, kutizama ikhtilaf iliyokuwepo kwenye mujtama al-ansar, kwenye society, jamii ya watu wa Madina, namna walivyokuwa wakimwangalia mwanamke.
Watuamiluhum ma'aha an nadhrati Quraish, watuamiluhum Ansar wakiamiliana na mwanamke kwenye muamala wao, kisha wakiangalia namna Makureishi walivyokuwa wakiamiliana na wanawake. Wa hina jaa sallallahu alayhi wasallam ila almadina, na pindi alipokuja Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina, wakhtalatat nisau Quraish, wakawa wamechanganyikana na wanawake wa Quraish, wanawake wa Kiislamu wakawa wamechanganyikana na wanawake wa Quraish. Wa minhunna nisauhu sallallahu alayhi wasallam binisai al-ansar, pamoja na kuwa miongoni mwao ni wake za Mtume sallallahu alayhi wasallam wako pamoja na wanawake wa Ansar. Taallamat nisau Quraish min nisai al-ansar, wakawa wamejifundisha wanawake wa Quraishi kupitia wanawake wa Ansar. Fa akhadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam siratul ansar, akachukua Mtume sallallahu alayhi wasallam siratul ansar, mwendo na tabia za Ansar, wa taraka sirata Quraish, akaacha ile tabia na miondoko za wanawake wa Quraish au tabia za wanawake wa Quraish. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuja Madina, alipoona wake zake wamechanganyikana na wake za Maansar pamoja na wake za Quraish, Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukua tabia za Maansar, tabia za wanawake wa Ansar, na akawaruhusu wake zake wachanganyike na tabia za wanawake wa Kiansar. Qala Ibn Hajar haula hadith Umar, asema Ibn Hajar rahimahullah katika hadithi ya Umar, wa fihi anna shiddata alwat'at ala an-nisa'i madhmum, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أخذ بسيرة الأنصار في نسائهم وترك سيرة قومه. Kwamba wafihi, na miongoni mwa upole na ukarimu wa Uislamu katika kumkarimu mwanamke, anna shiddata alwat'ati ala an-nisa'i madhmum, kwamba ile kumwingilia mwanamke kwa force, kumwingilia mwanamke kwa ukali, kwa vishindo, yani katika hali ya jimaa, madhmumun, ile limekataliwa, ile limekejeliwa. Ni haki yako, ni starehe yako, lakini kwa namna ambayo kwamba yenye kuridhiana baina yako wewe na yeye. Sasa sema miongoni mwa utulivu na ukarimu wa Uislamu katika kumkarimu mwanamke, asema anna shiddata alwat'a, alwat'u bimaana aljima, kwamba ile kumjamii mwanamke kwa ukali, ile kumjamii mwanamke kwa force, madhmumun, ile imekataliwa. لأن النبي صلى الله عليه وسلم وسلم صلى الله عليه وسلم أخذ بسيرة الأنصار، أي amechukua tabia za Ansar, وترك سيرة قومه، na akaacha sira ya watu wake. Fathul Bari. Ya tatu, at-tarhibu wassalam, ile kumpokea mwanamke na assalam, salam katika Uislamu. Wayurahibu sallallahu alayhi wasallam bilmar'a wa yusallimu alayha. Wayurahibu sallallahu alayhi wasallam bilmar'a, Mtume sallam alikuwa akiwapokea wanawake, akiwakabili wanawake. Wayusallimu alaiha, na alikuwa Mtume sallam akiwasalimia wanawake. An Ummi Hani binti Abi Talib radhiyallahu anha qalat, riwaya kutoka kwa Ummu Hani binti Abi Talib radhi za Allah zimwendee asema, dhahabtu ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ama al-fath, nilimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwaka wa fathi, ay fathi Makkah. Fawajadtuhu yaghtasil, nikapata Mtume sallallahu alayhi wasallam anaoga. Wa Fatimatu ibnatahu tasturuhu, na alikuwa binti yake Fatima anamstiri Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qalat, akasema, fasallamtu alayhi, nikamsalimia. Faqala, akasema, man hadhihi, ni nani huyu? Ni nani huyu aliyekuja kwangu na akanisalimia? Faqultu ana Ummu Hani binti Abi Talib, akasema ni mimi Ummu Hani binti Abi Talib. Faqala marhaban bi Ummi Hani, karibu ewe Ummu Hani. Falamma faragha min ghaslihi, alipomaliza Mtume sallam kuoga, qama, akasimama, fasalla thamaniya rak'atin, akasali raka nane, multahifan fi thawbin wahid, akawa Mtume sallam amejitanda nguo yake moja.
Falamma nsarafa, alipoondoka Mtume sallam, qultu, nikasema, ya Rasul Allah, ewe Mtume wa Allah, zama ibn ummi annahu qatil rajulan qad ajartuhu fulan ibn Hubayra. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani. Qalat Ummu Hani wa dhak dhuha. Akhrajahu al-Bukhari. Alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam na akasimama kuja kwake, na akasimama akaswali raka 8 akiwa amevaa na amejitanda nguo moja. Alipomaliza Mtume sallam, Ummu Hani akasema kumza Mtume sallallahu alayhi wasallam, zama ibna ummi annahu qatil rajul, amedhania kijana wa mama yangu kwamba yeye ameua mtu, kad ajartuhu, alikuwa akimwajiri yeye, amemuua mtu alikuwa ni mfanyikazi wake mwajiri, na mtu mwenyewe aitwa Fulan ibn Hubaira, Fulan ibn Hubaira. Faqala Rasulullah sallam qad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, hakika ajarna man ajarti, tulikuwa tumemwajiri yule ulikuwa ukimwajiri wewe Ummu Hani. Qalat Ummu Hani wa dhaka duha, na hiyo nilipomwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni wakati wa duha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wakati swala kama ile alikuwa ameswali swala 8. Ya nne katika kumkirimu mwanamke, qubulu salam wal hadiya, kukubali salamu na kukubali zawadi. Hina tabaat ihda an-nisa'i as-salam lirrasul sallallahu alayhi wasallam, kana sallallahu alayhi wasallam yaruddu alayha at-tahiyya. Pindi wanawake walikuwa wakienda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akijibu salamu yao bimithliha, kwa mfano wake. Kwa maana lao akasema assalamu alaykum, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akijibu mfano wake wa alaykum assalam. Wayaqbilu ma tahdihi lahu, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikubali zawadi anayopewa. An Anas bin Malik radiyallahu anhu qala tazawwaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fadakhala bi ahlihi, aliingia Mtume sallallahu alayhi, riwaya Anas radiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa, fadakhala bi ahlihi, akawa ameingia kwa wake zake. Qala, kasema fasana'tu ummi Ummu Sulaim haysan faj'altuhu fi tawr faqalat ya Anas idhhab bihadha ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqala ba'athta bihadha ilayka ummi wa hiya taqra'uka as-salam wa taqulu inna hadha lak minni qalil ya Rasul Allah. Qala fadhahabtu biha ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam faqultu inna ummi taqra'uka as-salam, taqra'uka as-salam, inna ummi taqra'uka as-salam wa taqulu inna hadha laka minna qalil ya Rasul Allah. Faqala da'ahu thumma qala idhhab fad'u li fulanan wa fulanan wa fulan wa man laqita wa sammi rijalan. Kwenye hii riwaya yatuonyesha namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikubali salamu na akikubali zawadi inatoka kwa baadhi ya wanawake. Hii ni kuonyesha ishara namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa rahimu na mpole hata kwa wanawake, na upole wake hata kwa watoto wadogo. Kwa hivyo kwenye riwaya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna ummi taqra'uka salam, hakika mama yangu anakusalimia, hakika mama yangu anakusalimia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirejesha salamu. Tukija kwenye kipengele cha pili, kwenye kipengele cha at-tarbiyatul imaniya, malezi ya kiimani. At-tarbiyatul imaniya ni kipengele cha tatu katika vipengele vya tarbiyatul mar'a, kwenye kumkuza mwanamke, kwenye kumlea mwanamke. Mwanamke afaa kulelewa malezi ya kiimani, malezi ya Kiislamu. At-tarbiyatu al-imaniyya hiya mihwaru at-tarbiyatu an-nabawiyya wa murtakazuha. Kwa malezi ya kiimani Ndiyo chombo cha malezi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na ndiyo msingi wa kumlea mtoto wa kike. Katika kumlea mtoto wa kike tumlee katika misingi ya kiimani, misingi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na misingi ya kumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na misingi ya kumlea katika kuijua kesho siku ya Kiyama juu ya moto na pepo, kumlea malezi ya Kiislamu kwenye malezi ya imani ya kuwa analolifanya la kheri anapata thawabu na analofanya la shari anapata madhambi. Haya ni malezi ya kiimani, malezi ya kinafsi. Wal iman yuslih hayat sahibihi fi dinihi wa dunyahu, na imani inatengeneza maisha ya mtu katika dini na dunia yake. Fayasluhu alaqatu al-abdi bi rabbih tabaraka wa taala, ikawa inatengea mafungamano ya mja na Mola wake aliyetukuka. Wa alaqatuhu bi usratihi, na mafungamano yake juu ya familia yake. Wa biman hawlahu, na watu wake wa pembezoni mwake. Wa alaqatuhu bilmuwafiqina walmukhalifin, na maafikiano yake kwa wale watu ni kwamba watakuwa wanakhtalifiana katika mambo yao na wengine watakuwa wanaafikiana katika mambo yao. Ikiwa huyu ameafikiana na wewe, vipi utamiliana na yeye? Na huyu hamkuafikiana, mmekhtalifiana katika jambo, vipi mtamiliana nao? Wal abrar wal fujjar, vipi utamiliana na watu wazuri, watu wema? Vipi utamiliana kadhalika na watu wachafu, watu waovu? Wal iman, na hii iman yuslihu alqalb, inatengeneza moyo. Wa yuhadhibu suluk wal akhlaq, na inatengeneza miondoko na inatengeneza tabia ya mtu. Al-iman ndiyo chombo pekee cha kutengeneza malezi ya watu wote kwa jumla, wa khasatan malezi ya kumlea binti wa Kiislamu. Al-amru bil ibada. Kwanza tuje kwenye asabru inda almusiba. Vipi mwanamke anatakiwa awe apinde anapopatwa na msiba wa aina yoyote, khasatan especially katika msiba mauti. Mwanamke atakiwa vipi kwenye kumlea mwanamke kwenye misingi ya imani? Vipi mwanamke anakuwa ana imani, anakuwa na subra katika moyo wake pindi anapopatwa na msiba? Lamma kanat almar'a sari'atu at-ta'athur 'inda al-masa'ib, pindi alipokuwa mwanamke ni haraka wa kuathirika anapopatwa na msiba. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yurabbi an-nisaa ala sabr, alikuwa akilea wanawake wawe na subra, akilea wanawake katika jambo zima la subra. Wa taslim liqada'i llahi azza wa jalla, wajisalimishe kutokamana na qadaa inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakubali waridhie juu ya hukumu aliyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala. An Usama bin Zaid radiyallahu anhuma qal, hadith kutoka Usama bin Zaid radhi za Allah zimwendee asema, qala arsaltu ibnata nabii sallallahu alaihi wasallam ilayhi, nilimtuma binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwake, anna ibnan li qubid, kwamba mtoto wangu amekabidhiwa, mtoto wangu amekufa. Faatina faarsala yuqri'u salam, akawa ni mwenye kupeleka salamu. Wayaqulu, akisema inna lillahi ma akhadh, ni yake Allah subhanahu wa ta'ala alichokichukua, walahu ma a'ta, na pia ni yake Allah anapopatia. Wa kullun indahu biajalin musamma, kila jambo lina wakati maalum, kila mtu ana wakati wake maalum wa kuondoka hapa duniani, wa kukabidhiwa roho yake. Faltasbir, asubiri, walitahtasib, na atarajie malipo kutoka Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mwanamke alifiliwa na mtoto wake, akawa yule mama anahuzunika, piga makelele, aomboleza, akakosa ile subra juu ya msiba aliyopata, juu ya kuathirika kwake kwenye msiba kama ule, akapelekewa mtu au amtulize, ampe ta'zia kwa maneno haya ya mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mafundisho yaliyojaa imani katika kumlea mwanamke wa Kiislamu. Mtu akipatwa na msiba Asema maneno kama haya, inna lillahi ma akhadh wa lahu ma a'ta wa kullun indahu bi ajalin musamma. Kisha asubiri, atarajie malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, al-amru bil ibada, jambo zima la ibada, kwamba kama alivyoamrishwa mwanamume kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo hivyo ndivyo alivyoamrishwa mwanamke wa Kiislamu kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kushikamana na ibada yake kisawasawa. Kana sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yaamuru nisaa bil ibada, akiamrisha wanawake katika jambo zima la ibada, wasilatu billahi azza wa jal, na mafungamano yake na Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad jaa min al-layl, mkuja usiku, wa aiqadha ibnatahu, na akawa anaamsha binti yake, wazawajaha aliyan, na akamwozesha Ali bin Abi Talib radhi Allah zimwendee. Ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, riwaya na hadith alipokea Ali bin Abi Talib radhi Allah zimwendee, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam taraqahu wafatu binti nabii sallallahu alayhi wasallam laylatan faqal ala tusalliyan faqultu ya Rasul Allah anfasna biyadi llah, anfasna biyadi llah, faidha shaa an yab'athana ba'athana fansarafa hina qulna dhalik ولم يرجع إلي شيئا ثم سمعته وهو مولا يضرب فخذه وهو يقول وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. أخرجه البخاري. Riwaya ya Ali bin Abi Talib wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda kwa nyumba ya Fatima na Ali radhiallahu anhuma, akagonga usiku, kaingia wakati wa usiku, tarakahu laylan. Alipoenda huko Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ala tusalliyani, hivi kwa nini hamwinuki usiku nyinyi mkasali? Faqultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anfasuna biyadillah, hizi pumzi zetu tunazozivuta ziko kwenye milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, ziko kwenye mkono wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha shaa yab'athana ba'athana, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala kuziachilia anaziachilia, pindi akitaka kuzichukua anazichukua, ni zake mwenyewe. Na mujarrad maisha mwanadamu ni pumzi zake anazozivuta. Pumzi zikikatika, khalas, mwanadamu anakuwa mwenye kuondoka kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fansarafa hina qulna dhalik. Fatima na Ali radhiallahu anhu asema, anhuma asema, Mtume akaondoka pindi aliposema hivyo, walam yarji ilayya shay'an, wala hakurudisha jambo lolote wala hakusema lolote. Kisha akawa anamsikia Mtume wa sallam huku anapiga ngao yake kwenye mapaja yake akisema, wa kana al-insanu akthara shay'in jadala, na amekuwa mwanadamu ni mwingi wa mjadala, ni mwingi wa kujadili mambo. Akhrajahu al-Bukhari. Qala Ibn Hajar, qala at-Tabari, laula ma alima an-nabi sallallahu alayhi wasallam, lau angekuwa hakujua Mtume sallallahu alayhi wasallam min idhami fadli as-salati fi al-layl, juu ya utukufu na fadla na uzito wa swala za usiku, ma kana yuziju ibnatahu wa ibna ammihi, hangekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwasumbua binti yake na kijana wa ammi yake, yani Ali bin Abi Talib, fi waqtin ja'alahu Allah li khalqihi sakana, katika wakati alijalia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni wakati wa utulivu, wakati wa usiku. Lakinahu ikhtara lahuma ihraza tilka alfadila ala ad-da'a was-sukun imtithalan liqawlihi ta'ala wa'mur ahlaka bis-salat. Haya yapo katika Fathul Bari, kuwa al-Imam Ibn Hajar alizea kwamba tafsiri Imam Tabari asema lau Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujua juu ya fadhila ya usiku, swala za usiku, tahajjud, qiyamul layl, hangesumbua binti yake, angemwacha alale mpaka asubuhi.
Wala hangesumbua kijana wa ammi yake Ali bin Abi Talib ambaye kwamba ni mume wa binti yake Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lakini amejalia Allah subhanahu wa ta'ala wakati huu ni wakati wa utulivu, wakati wa kupumzika, na Mtume wa sallam akaenda wakati usiku akachagua kwamba wakati huu ni wakati wa fadhila, wakati ulio bora, na wasiwe ni wenye kughafilika na wakati kama huu kwa ajili ya kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema waamur ahlaka bisalat, waamrishe watu wako, jamaa zako jambo zima la sala, ima ni swala ya wajib, swala ya faradhi au swala ya sunna, kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiwasisitiza kijana wa ammi yake Ali bin Abi Talib na binti yake Fatima radhiyallahu anhuma ajma'in. Al-amru bid-du'a, jambo zima la dua, ili pia mwanamke awe katika kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala wakati wowote, kama namna mwanamume anavyomwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke ajilazimishe na dua, ikiwa ni wakati wa sala yafaa kuswali, au ni wakati ambao kwamba yeye haruhusiwi tena kufanya baadhi ya ibada, achukue muda kama ule kwa kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuleta dhikri, kwa kuleta istighfar, tasbih, tahlil, takbir. Almuhim awe yuko karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, asiwe mwenye kuomba ni mwanamume peke yake. Wa'allama Ummu Salama radhiyallahu anha hadha ad-du'a. An Ummu Salama radhiyallahu anha anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru fi du'aihi an yaqul Allahumma muqallib alqulub thabbit qalbi ala dinik. Ey Allah subhanahu wa ta'ala, ey Allah mwenye kugeuza nyoyo, ugeuze moyo wangu katika dini yako. Qalat Ummu Salama akasema, qultu ya Rasulullah awa inna alquluba yataqallab, ewe Mtume wa Allah, hivi nyoyo zageuka, zabadilika badilika? Qala na'am, akasema ndio. Ma min khalqi llah, hakuna kiumbe wa Allah yoyote, min bani adama, katika wanadamu, min basharin illa anna qalbahu baina asba'aini min asabi'i llah, hakuna kiumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala katika wanadamu ambao kwamba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala moyo wake uko kwenye viganja vya Allah, uko kwenye vidole vya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa insha Allah azza wa jalla aqama, Allah akitaka moyo ule utulie, moyo ule uthabiti, basi unakuwa ni mwenye kutulia na kuthubutu. Wa insha azagha, na Allah akitaka subhanahu wa ta'ala moyo ule uwe ni moyo wa shaka, moyo wa kubadilika, moyo wa maasiya, basi utakuwa ni moyo wa maasiya. Fanasalu Allah rabbana an la yuzigha qulubana ba'da idh hadana, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asizibadilishe, asizipotoe na kuzibadilisha nyoyo zetu baada ya kuongoka. Wanasaluhu an yahba lana min ladunna rahma innahu huwal wahhab, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie sisi rahma, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mpaji wa kuwapa waja wake rehma, wa kuwapa waja wake utulivu, wa kuwapa waja wake thabat katika kutulia katika jambo, katika kutulia katika ibada, katika kutulia katika dini yake na Uislamu. Al-amru bil istighfar, jambo la istighfar. Alhathu ala sadaqa, jambo la sadaka. Amelazimisha mwanamume, amelazimisha mwanamke. Kama alivyolazimisha mwanamume katika jambo la sadaka, hivyo hivyo amelazimishwa mwanamke pia kutoa sadaka. Angalia, tuchukue hii as-sadaqa, sisitizo la Mtume wa sallam kuwasisitiza wanawake watoe sadaka hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama riwaya Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, haithu qala ya ma'ashara an-nisa, enyi kongamano la wanawake, tasaddaqna, toeni sadaqa, wa akthirna al-istighfar, na muzidishe mlete kwa wingi istighfar, fa inni ra'aytukunna akthar ahli an-nar, hakika yangu mimi nawaona nyinyi wanawake mko wengi motoni. Faqalat imra'a minhunna jazla, akasema miongoni mwa wanawake ambaye kwamba ni jasiri, mwanamke mjanja, Mwanamke mwerevu. Wama lana ya Rasulullah aktharu ahli an-nar, na kwa nini wewe mtume wa Allah iwe sisi wanawake tuko wengi motoni? Akhrajahu Muslim, hadithi hii imepokea Imam Muslim. Alielezea Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu za wanawake kwamba wao wako wengi motoni, kwamba wao yakfurna al-ashira, wakawa ni wenye kuwakufuru na kuwakanusha waume zao. Lau mmoja akikosewa siku moja, basi asahau yote, asahau fadhila zote. Lau tamfadhili leo, kesho simfadhili. Lau tampatie, kesho simpatie, atasahau yote, aseme bana, mimi wewe hujanipa chochote, mimi kwanzia unioe hakuna kheri yoyote. Hii ndiyo tabia ya wanawake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam awaita ya maashara nisa, enyi kongamano la wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, toeni sadaka, kisha si tu na mukithirishe kuleta istighfar kwa wingi, leteni istighfar kwa wingi, kwani mimi nawaona nyinyi wanawake muko wengi motoni. Mmoja katika wanawake, katika ile jopo la wanawake, akasimama kwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwanamke mwerevu, mwanamke jasiri, kwa nini ewe Mtume wa Allah iwe sisi wanawake tuko wengi peponi, tuko wengi motoni? Al-Imam Nawawi yasema kalima jazla bifathi aljim wa sukuni za, ay dhata aqlin wa ra'yin, mwanamke mwenye akili na mwanamke mwenye busara, mwenye rai, mwenye fikra. Qala Ibn Duraid aljazala alaqlu walwaqar. Tamko la jazala ina maana alaqlu, mwanamke mwenye akili, walwaqar, na utulivu. Tukija kwenye kipengele cha at-tarbiya as-sulukiya wal akhlaqiya, malezi ya kitabia, malezi ya kimiondoko, akhlaq njema, tabia njema. I'tana sallallahu alayhi wasallam bitarbiyati as-sulukiya wal akhlaqiya lilmar'a. Katika dini yetu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametilia himma na mkazo malezi mema, malezi ya tabia njema kwa mwanamke. Faqad bu'itha sallallahu alayhi wasallam, si vingine Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumilizwa liyutammima salih al-akhlaq, liyutammima makarim al-akhlaq, ametumilizwa kutimiza, kukamilisha tabia njema. Kwa maana tabia njema zilikuwepo kwa umma waliotangulia, zilikuwepo kwa manabii waliopita. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kukamilisha na kutimiza tabia zilikuwepo. Wa min suwari i'tinaihi sallallahu alaihi wasallam, na juu ya picha ya umuhimu wake Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo hili, katika kumlea mwanamke katika upande wa tabia, mwanamke ana tabia njema, al-adab fi al-hadith, mwanamke awe na adabu katika kuongea kwake, awe na adabu katika kuongea na watu, awe na adabu katika kuongea na mamake, awe na adabu katika kuongea na babake, awe na adabu zaidi katika kuongea na mume wake. Al-adab fi al-hadith. Ukiwa na mwanamke, ukiwa na adabu kwenye kuongea kwako, sauti yako haiwi juu mpaka majirani ukapata habari, sauti yako haiwi juu mpaka kumuudhi yule unaongea naye, zaidi ikiwa ni mume wako akija nyumbani hana raha kwa kuwa mume wake, mke wake ni mkali, maneno yake ni makali. Ana Aisha radhiyallahu anha qalat ata an-nabiy unas min al-yahudi faqalu, walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam watu kutoka katika Mayahudi, yani Mayahudi walimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu, akasema assalamu alayka ya Abal Qasim, assalamu alayka, kwa maana maangamivu juu yako ewe Abal Qasim, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam, laana ikushukie ewe Abal Qasim, kwa maana salamu za Mayahudi ilikuwa ni kusema assalamu alaykum, na ndiyo maana Mtume wa sallam ametukataza tusiwasalimie Mayahudi, tusiwatangulize salamu Mayahudi, lakini pindi wakitusalimia tuambie wa alaikum, kwa maana wao wanasema assalamu alaik au assalamu alaikum, hawasemi assalamu alaikum. Maana assalam al-aman au al-amnu. Salam ina maana ya assalama na maana ya al-amnu, amani, utulivu.
Lakini assam inayotoka kwa Mayahudi kuwasalimia Waislamu, salamu kama ile ni salamu ya maangamivu. Assalamu alaik maanahu alhalak wallana alaik, laana ikushukie, maangamivu yakushukie. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa alaikum, na nyinyi pia iwateremke nyinyi pia hiyo assam, hiyo laana, hiyo almaut. Qalat Aisha qultu bal alaykum assam wadham. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya Aisha la takuni fahisha. Kwa maana Aisha akaongea wadham, kwa maana na fedheha, kejeli yote iwashukie nyinyi Mayahudi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Aisha ameongeza katika yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya kuwachukia hawa Mayahudi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlekea Aisha na kumwambia, ya Aisha, ewe Aisha, ewe mke wangu Aisha, la takuni fahisha, usiwe mbaya, usiwe ni mchafu wa maneno. Faqalat ma sami'tu ma qalu, mimi sikusikia waliyosema. Faqala awalaysa qad radadta alayhim alladhi qalu, hivi si wewe umewajibu yale waliyosema? Qultu wa alaykum, hakika mimi nimesema wa alaykum. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim wal-lafzu li Muslim. Hadith amepokea Imam Bukhari na Muslim, lakini hadithi hii yenye lafzi kama hii ni riwaya iliyopo katika kitabu cha Imam Muslim. Haya yote ni kuonyesha juu ya adabu ya maneno ya mwanamke pindi anapoongea. Wadhamma an-nabii sallallahu alayhi wasallam al-la'na وبين أن اعتياده من أسباب العقوبة الأخروية. عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في أضحى أو فطر إلى المصلى. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka kwenda kusali, imma salatu imma Eid al-Adha au Eid al-Fitri. Famarra ala an-nisa'i, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita kwa wanawake. Faqala, akasema, ya ma'ashara an-nisa tasaddaqna, enyi wanawake toeni sadaqa. Fa inni araitukunna akthar ahli an-nar, kwani mimi nimeona nyinyi mko wengi motoni. Faqulna, tukasema, wabima, kwa mambo yapi iwe sisi tuko motoni? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukthirna al-la'na, nyinyi wanawake mna tabia ya kukithirisha laana, mwapenda sana kutoa laana, mwalani watoto wenu, mwalani waume zenu, mwalani wazazi wenu, mwalani familia zenu, ndugu zenu. Ni haraka nyinyi kulani, tukthirna al-la'na wa takfurna al-ashir, na ikawa nyinyi mwakanusha waume zenu. Ma raaitu min naqisati aqlin wa dini, sijaona watu ambao kwamba ni wapungufu wa akili na dini. Adhhabu lilubbi rajuli alhazim min ihdakunna, ambaye kwamba atashinda mwanamume mmoja mwenye akili mwenye busara. Nyinyi wanawake mkawa wengi, lakini hamwezi kumshinda mwanamume ambaye kwamba ni mmoja tu katika ujanja wake na akili yake na fikra na rai. Qulna, tukasema, wama nuksanu dinuna, na ni ipi upungufu wa dini yetu? Wa aqlina, na akili zetu, upungufu wa akili zetu ni upi ya Rasulullah, ewe Mtume Allah? Qala, akasema, alaysa shahadatu almar'a mithlu nisfi shahadati rajul, hivyo ikuwa ushuhuda wa mwanamke mmoja ni nusu ya ushahidi wa mwanamume? Qulna bala, tukasema, yani wanawake wakasema, kwa nini? Qala fadhalika min nuksani aqliha, huo ndio upungufu wa akili ya mwanamke. Alaysa idha hadat, hivi hakuwa mwanamke anapoingia katika hedhi, anapoingia katika siku zake, lam tusalli, mwanamke yule anasimama akawa haswali, anastop kuswali, wala tasum, wala hafungi. Mwanamke akiingia katika ada zake ashahri za miezi ile, anasimama kuswali, anasimamisha kuswali akawa haswali, anasimamisha kufunga akawa hafungi. Qulna, wanawake wakasema, bala, kwa nini? Qala, akasema, fadhalika min nuksani diniha, huo ni upungufu wa dini yake. Mwanamke akipatwa na hedhi, akiingia katika ada zake za shahri za miezi, haswali, wala hafungi, hiyo ndio nusu dini yake. Hadithun akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Tukija kwenye kipengele at-tarbiyatu al-atifiyya, malezi ya kihisia. Malezi ya kihisia, tartabitu al-atifa bilmar'ati irtibatan wathiqa. Tartabitu al-atifa, zinafungamana hisia, bilmar'ati, kwa mwanamke, irtibatan wathiqa, mafungamano yenye nguvu. Watashamu fi adaiha liwadhifatiha fi alaqati zawjiyya, na anashiriki katika kutekeleza kwake wadhifa wa mafungamano yake katika ndoa yake, mafungamano ya kindoa. Wal umuma watarbiya, na mafungamano yake kwamba kama yeye mama kwenye malezi. Yote hayo yanaashiria yafuatayo: annahyu amma yuthiruha, makatazo yale ambayo kwamba ni yenye kuathiri kwake. Tattasimu almar'a biriqati alatifa, mwanamke ni mwenye kupatwa na atifa na shuur, hisia, wa suhulati istitharatiha, na uharaka wa kuathirika kwake. Waqad yuaddi dhalika ila tajawuzha lilqadari almashru, na ikawa sangine inapelekea hilo juu ya kuvuka mpaka kwake kwenye kiasi wawekewa na sheria. Walidha i'tana nabii sallallahu alayhi wasallam biibadi ma yastathiru atifatu almar'a, na hiyo yote ni katika kusisitiza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwepusha mbali mwanamke kutokamana na hasira zake za haraka, kutokamana na yale yatakayompata kwa haraka. Mtume wa sallam ashamwekea mipaka kwamba hapa usivuke. Kwanza mwanamke akakatazwa yafuatayo: ittiba'u ljanaiz, kufuata jeneza. Mwanamke haruhusiwi kufuata jeneza. Ziyaratul qubur, mwanamke amekatazwa kuzuru makaburi. Alhaddau walghina, mwanamke akawa atanyanyua sauti yake katika kuimba, katika kuomboleza. Atafrigh almashru', hii ni nyingine, mwanamke awe atamaliza mashruu yake aliyopewa. Raa Nabii sallallahu alaihi wasallam tabi'at almar'a, Mtume sallallahu alaihi wasallam amelinda, amehifadhi tabia za mwanamke. Wa ghalabat alatifa alaiha, na kushindwa na hisia zake juu yake. Faadhina sallallahu alaihi wasallam lilmar'a, akamruhusu Mtume wa sallam mwanamke an tahudda ala ghairi zawjiha thalathat ayamin, wa fi dhalika tafridhu li shahnati alatifa. Haya yote ni kumweleza mwanamke juu ya hisia zake anazokuwa nazo na mipaka yake aliyowekewa na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija kwenye kipengele kingine, atarbiyatu aljamaliya, malezi juu ya mwanamke katika kujipamba kwake na uzuri wake. Vipi mwanamke atakuwa akijipamba, kwa kiasi gani atakuwa akijipamba? Almar'a mafturatun ala hubbi aljamali walihtimam, tujue ya kuwa huyu mwanamke ameumbwa hali ya kuwa ni mwenye kupenda uzuri, walihtimamu bihi, na kutilia mkazo uzuri wake na kusisitizika kwake katika kupenda uzuri. Mwanamke saa zote afaa awe mzuri, ajipendeze na ajipendekeze kwa mume wake, asiwe mwanamke wa kutojali, kutojipamba, yani kila siku hali yake ni ile ile, nguo ni ile ile, ama kauka ni kuvae, la, isiwe hivyo. Ama hana time kabisa ya kujipamba. Mume awe hasira zake, kwa nini mke wangu huyu hana time na mimi, hapendi kujitia manukato, manehudi, kama mavazi mazuri, kujipodoa, hana time kama hiyo. Bila shaka mume anakuwa mwenye kuchukia. Waqad i'tana sallallahu alayhi wasallam bitarbiyati aljamaliya lilmar'a wa min dhalika ma yali. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam amesisitiza kwa tabia njema kwenye uzuri wa mwanamke, kwenye kujipamba kwake, nayo ni ifuatayo: annahyu an tashabbuhi birrijal, waruhusiwe mwanamke kujipamba Waruhusiwa wewe mwanamke uwe mzuri upendeze, lakini epuka fuatayo. Annahyu an tashabbuhi birrijal, uwe mbali ama katazo na mwanamke kujifananisha na wanaume. Vaa mavazi yako yanakuhusu wewe mwanamke, acha mavazi ya wanaume, acha kujipamba mapambo ya wanaume, acha kujihusisha yale wanahusika wanaume kwenye mapambo yao. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin-nisa'i walmutashabbihati min an-nisa'i bir-rijal. Riwaya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanaume wenye kujifananisha na wanawake, na pia hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewalani wanawake wanaojifananisha na wanaume. Unaitwa almutarajjilatu minan nisa, na huyu ni alkhanith. Mwanamume anajifananisha na wanawake anaitwa khanithi, na mwanamke anajifananisha na mwanamume anaitwa almutarajjilatu minan nisa, jike dume, kwamba huyu yeye mwendo wake, mavazi yake, sauti yake yote amechukua miondoko ya kiume. Huyu ana laana ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na yule mwanamume naye anaitwa khanithi kwa kuwa Allah amemuumba ni mwanamume kamili, mwenye kuoa alete faida katika kuoa kwake, lakini akasema la, mimi sistahiki kuwa mwanamume, mimi nataka kuwa hivi. Ndio maana Mtume wa sallam akasema akhrijuhu min buyutikum, watoeni kwenye majumba yenu. Yani hawa wanaume wenye kujifananisha na wanawake kimaumbile, kimavazi, kimatembezi, kitabia, wakija kwenye majumba yenu ni hasara, ni fedheha, ni laana. Watoeni kwenye majumba yenu, msibakishe, msiweke. Kwa hivyo atarbiyatu jamalia, wewe mwanamke una malezi katika kuilea nafsi yako kwenye kupenda mazuri, basi epuka mengine yanayofuata, usijifananishe na mwanamume katika kujipendekeza kwako. Inkaruhu wa tarki tazayyun almashru', kuacha kwake mwanamke kwenye mapambo yaliyowekwa na sheria. Maadamu mapambo yaliyowekwa na sheria fanya, ni mapambo ambayo kwamba yakhalifu sheria, epuka. An Aisha radhiyallahu anha anna imra'a madat yadaha ila nabii sallallahu alayhi wasallam bikitabin faqabila yadahu faqalat ya rasul Allah madattu yadi ilayk bikitabin falam ta'khudhhu faqala inni lam adri ayadu imra'atin hiya aw rajul qalat bal yadu imra'a qalat law kuntu imra'atin لغيرت أظفارك بالحناء. أخرجه النسائي وأبو داود وأحمد. Kwenye riwaya hii ya Aisha kwamba mwanamke alinyosha mkono wake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpatia kitabu, faqabidha yadahu, akakabidhi mkono wake. Faqalat ya Rasulullah madattu yadi ilayk bikitabin falam ta'khudhu, mimi nimenyosha kitabu changu nikupatie wewe hukuchukua. Faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia yule mwanamke, inni lam adri ayadu imra'atin hiya au rajul, mimi sikupata kujua, nilikuwa na shaka, sikufahamu huu mkono ulionyosha kunipatia hii kitabu ni mkono mwanamume ama mkono mwanamke. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, law kunti imra'a, lau ungekuwa wewe ni mwanamke, la ghayyarti adfaraki bilhina, basi ungebadilisha vidole vyako kwa kutumia hina. Hii vidole vyako, viganja vyako ama mkono wako ungetofautisha baina kidole mkono wako na mkono mwanamume. Mkono mwanamume ni mkono plain ambao kwamba haufai kupambwa na jambo lolote, si kwa tattoo, si kwa hina, si kwa piko. Sio kama baadhi ya nchi fulani mwanamume akioa wanapakwa hina katika viganja vyake na kupakwa hina kwenye vidole vyake, lakini hilo si pambo lao, hilo ni pambo la wanawake. Mtume swalla sallam amekataza hayo na wanavyuoni wamekataza juu jambo kama hilo. Hayo yameruhusiwa kwa wanawake, na ndio maana Mtume swalla sallam alimwambia yule mwanamke, lau ungebadilisha mkono wako au vidole vyako kwa kupaka hina. Hadithi ipo kwa al-Imam an-Nasa'i na hadithi ipo kwa Abu Daud wa Ahmad.
Al-i'tidal wa muraati tabi'atiha. Kwenye kipengele cha saba kwenye tarbiyatul mar'a ni al-i'tidal, mwanamke kuwa sawa, wa muraati tabi'atiha, na kuchunga tabia zake na kuhifadhi tabia zake. Yurai Nabii sallallahu alaihi wasallam tabi'at almar'a, achunga Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia mwanamke, anahifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam tabia za mwanamke. Wayusi rijal bilitidali fi tawaqqu'atihim minha, na Mtume sallam awahusia wanaume katika kuwanyosha wanawake kwenye tabia zao hizo. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, riwaya Abi Hurairah radhiyallahu anhu asema Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, almar'atu kadhila, mwanamke ni kama kivuli, mwanamke ni kama mti uliosimama. In aqamtaha kasartaha, ukitaka kusimamisha ule mti kwa nguvu, basi bila shaka utavunja ule mti. Ukitaka kusimamisha kwa nguvu utavunja. Wa in istamta'ta biha, na ukitaka kustarehe naye, kuenjoy naye, istamta'ta biha wa fiha a'waj, utastarehe naye hali ya kuwa mapungufu yake yako vile vile, utabaki naye hali ya kuwa bado hujaondosha kasoro aliyonayo. Kwa hivyo kwenye riwaya hii amepokea Bukhari na Muslim. Kwa maana wewe mwanamume uwe na subra, uwe na hikma, uwe na busara katika kuishi na mwanamke. Mwanamke ana tabia saa zote ni mkali, mwanamke ni mwingi wa mjadala, mwanamke ana tabia ya kutokinai na kuridhika na kutosheka. Vipi utaenda naye mwanamke kama huyu kwenye hali hiyo? Wayanha sallallahu alayhi wasallam arrajul an karahiyati almar'a liba'dhi ma yarahu minha. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kumlea mwanamume kwenye malezi, namna ataishi na mwanamke, kwamba mwanamume huenda akachukizwa na tabia baadhi za mwanamke. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhar au qala ghayrahu, akhrajahu Muslim. Asichukie mu'min kumchukia mu'mina, asighadhibike mu'min kumghadhibikia mu'mina mwanamke, yani mwanamume wa Kiislamu asiwe mwenye kumchukia mwanamke wa Kiislamu. In kariha minha khuluqan radiya minha akhar, akichukizwa na tabia fulani mwanamke kama yule ana tabia nyingine yenye kumridhisha, basi achukue ile yenye kumridhisha. Kweli mwanamke ana kasoro, lakini si kuwa mwanamke yeye mzima ni kasoro, yeye mzima ni aibu. La, anazo kasoro zake na anayo mazuri yake. Tuchukue yale mazuri yake tuendelee nayo na tuyaache zile kasoro zake, na huku tukielea juu ya kasoro zile na kuepuka na kuwa nazo mbali kwenye tabia zile zenye kuvunja ndoa, zenye kuvunja nyumba ile na kuwa mbali na mume wake. Lakini ukishamjua mwanamke na kumjulia vizuri na kumpatia malezi ya kiimani, malezi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, bila shaka haya yote yakuwa mepesi na yakuwa sahali, kwa sababu tabia ya mwanamke ni mzito, yahitaji mwanamume mwenye busara na hikma. Taalimu almar'a, vipi tutamfundisha mwanamke, ikiwa hiki ni kipengele cha 8 katika malezi ya mwanamke wa Kiislamu. At-ta'lim adat muhimma libinai shakhsiyya al-islamiyya. At-ta'lim, ta'limu mafunzo, kusoma. Adat muhimma ni sehemu muhimu, ni chombo muhimu libinai shakhsiyya al-islamiyya, katika kujenga utu wa Uislamu. Fihi turasikhu haqaiq al-iman wal-i'tiqad, kwenye mafundisho ya dini yapatikana ile kukita na kuthubutu hakika ya imani na itikadi, itikadi yake ya kisawasawa, imani yake ya kisawasawa. Maadamu kwa yeye ni Muislamu, basi aikuze imani yake iwe ni imani ya kisawasawa na itikadi yake iwe ni itikadi ya kisawasawa, sio imani potofu wala itikadi potofu. Wabihi ya'rifu al-muslim ahkam ibadatihi lillahi azza wa jalla. Kupitia elimu ndio Muislamu anapata kujua hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hukumu ya ibada zake, Alizoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wama yasihu fiha wala yasih, na yale ambayo kwamba yanasihi na yale ambayo kwamba hayasihi. Wabihi ay bililmi ya'rifu alhalal walharam, Muislamu atapata kujua halali na haram, wa huquq Allah azza wa jalla, na kujua haki za Allah subhanahu wa ta'ala, wa huquq almakhluqin, na haki za viumbe. Kupitia hii elimu atakajifundisha mwanamke atapata kujua hii ni halali sifai kuifanya, hii ni halali nafaa kuifanya, hii ni haramu nafaa kuiepuka sifai kuifanya. Hizi ni haki za Allah subhanahu wa ta'ala, nafaa kuwa mstari wa mbele katika kuzitekeleza. Hizi ni haki za wanadamu, nafaa kuwa mstari wa mbele katika kuamiliana na wanadamu wenzangu, kuamiliana na watu wenzangu. Walaysa atharu alilmi alshar'i qasiran ala tahsil alma'rifi fahasb, bal huwa adatu tazkiyati nafsi wa tahdhibiha. Elimu haikuwa ni yenye kuathiri pekee katika maisha ya mwanadamu peke yake, bali imekuwa ni kuikuza nafsi na kuitengeneza nafsi, wa tahqiqu a'mali alqulubi wa khashyatu llahi azza wa jalla, na kuhakikisha juu ya mambo ya moyo na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama inna Allaha azizun ghafur. Si vingine, hakika wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika waja wake Allah, alulamau, ni wale wajuzi, ni wale wanavyuoni, wanachuoni waliojua elimu ya sheria. Inna Allaha azizun ghafur, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye izza, ni mwingi wa msamaha. Suratu Fatir. Tukija kwenye kipengele kingine, ni kipengele kinachosema katika kumlea mwanamke, alwasailu walasas at-tarbawiya, alwasailu walasalib at-tarbawiya. Hii nayo ni miongoni namna gani Muislamu atamlea mwanamke kwenye malezi bora, malezi ya Kiislamu. Atachukua uslubu gani katika kumlea mtoto wa kike? Angalia kwenye alwasail wal asalib ambayo atafaa Muislamu achukue kwenye kumlea mtoto wa kike. Ibaaduha an mawatin alfitna, ni kumwepusha mwanamke kwenye sehemu za fitna, sehemu ambazo kwamba pana fitna litakomwathiri mwanamke kama yule. Bila shaka wewe kama baba, wewe kama mume, umwepushe mke wako mahala pa fitna. Akikwambia nenda mahala fulani, kwamba la, usiende, kwa kuwa sehemu kama ile si sehemu nzuri, ni sehemu itakayoleta madhara baada yake. Jaat sharia mulaimatun lihali linsani wa tabiatihi, sheria yetu imekuja kwenye mulaimatul hal, kujua katika ile hali inayoendana na mwanadamu na tabia zake. Wa mahma balagha alabdu min alimani wattaqwa, hata kama mwanadamu atakuwa ni mwenye imani na uchamungu kiasi gani, lakini kuna bia inaathiri, watu wanaathiri. Angalia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, kanat fitnatu rijali binnisai wannisai birrijal, kuna fitna ya wanaume kwa wanawake na fitna wanawake kwa wanawake kwa wanaume. Min a'zami ma yakhshahu sallallahu alaihi wasallam ala ummatihi, ni katika jambo kubwa alilochelea na kuogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika umati wake. Mwanamume anamfitini mwanamke, mwanamke anamfitini mwanamume. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma taraktu ba'di fitna, sikuacha baada yangu mimi fitna, adharu ala rijali, ni yenye madhara makubwa kwa wanaume, minan nisai, kama fitna wanawake. Hakuna fitna yenye kumdhuru mwanamume, yenye kufitini mwanamume, yenye kumtia kwenye mtihani mwanamume kama mtihani huo wanawake. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Fakana sallallahu alaihi wasallam yanha an-nisa an ikhtilati birrijal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakataza wanawake wasitangamane na wanaume. Fa'an Hamza ibn Abi Usayd al-Ansari an abihi radiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul wa huwa kharij min al-masjid fakhtalata ar-rijalu ma'a an-nisa'i fi at-tariq faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lin-nisa' ista'kharna Fa innahu laysa lakunna an tuhaqiqna at-tariq, alaykunna bihafati at-tariq. Kwenye hadithi hii ya Hamza ibn Abi Usaid al-Ansari kutoka kwa babake asema kwamba alisikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, wa huwa khariju min almasjid, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka msikitini. Fakhtalata ar-rijal ma'a an-nisa'i fi at-tariq, akawa amepata wanaume na wanawake wamechangamana njiani, njia moja, wakawa wanaume na wanawake wanatembea njia moja, katikati ya njia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuambia wanawake, istaakharna, chelewesheni kidogo, rudini nyuma, rudini nyuma, wacheni wanaume watangulie. Fa innahu laysa lakunna an tuhaqiqna at-tariq, hakuna haja kwenu nyinyi kuhakikisha njia, kutembea katikati ya njia. Alaykunna bihafati at-tariq, ni juu yenu kutembea bavuni mwa njia, mavuni mabarabara. Barabara ni hii hapa, wewe mwanamume wafaa kutembea katikati ya barabara, wewe mwanamke juu ya fitna kumwathiri mwanamume, juu ya masala ya shahwa ambazo zimekithiri katika mujtama, wewe mwanamke katika kumwepusha mwanamume yule katika fitna, kumwingiza mwanamume yule katika fitna, ni kuwa umejistiri kwanza, na katika kutembea kwako tembea ubavuni wa barabara, ubavuni mwa njia, wala usiingie katikati ya njia. At-tadhkir bil yawm al-akhir, na pia kumkumbusha mwanamke saa zote juu ya jambo zima la masala ya akhira, ili awe izidi uchamungu wake na hofu yake. Almauidha, kuwe na mauidha mazuri, nasaha mzuri. Ataakud ala khulqi alhaya, ashikamane na tabia njema, tabia ya haya. Alwadhu alam, kuwe na mauidha am yanayohusu wanawake kwa jumla. Alwadhu alfardi, kuwe na mauidha ya mmoja mmoja, awe mwanamke ataitwa kutokamana na kasoro na tabia zake zile, au utamwita mmoja mmoja juu ya kurekebisha hali hiyo katika mujtama. Uqubatu almar'a ni ipi? Uquba ambayo kwamba atakuwa nayo mwanamke wa Kiislamu. Je, mwanamke wa Kiislamu ana adhabu yoyote anayopewa kama vile anavyopewa mwanamume? Naam, al-uquba tuaddi wadhifa muhimma fi dhabti suluki al-bashari. Hii adhabu inapelekea kuwa ni wadhifa muhimu kwenye kuhifadhi tabia za mwanadamu. Fakama anna athawaba wathanaa yadfa'u al-insani ila al-amal wal-badhl, kama vile thawabu na kusifu inapelekea kwa mwanadamu katika kutekeleza matendo yake, kazi yake na kuhakikisha kwenye kazi yake. Fa inna al-uquba, pia hivyo hivyo adhabu, tahjuzuhu, inamzuia, watamnauhu an at-taqsir fi adai al-wajib, na pia inamzuia katika ule upungufu wake kutekeleza wajibu. Lau atakuwa mwenye kuacha wajibu wake, basi ajue kuacha kwake wajibu adhabu yake ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Waqad nassa al-Quran al-Karim ala istikhdam al-uquba fi tarbiyati al-mar'a wa tuhadhib sulukiha, faqala subhanahu fi haqqi man tamarrada ala ta'ati zawjiha. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyyan hakima. Sura An-Nisa. Wale wanawake ambao kwamba wanachelea nushuzahunna, kutoka nje ya taa ya waume wao, wale wanawake wanaochelewa kwamba wao wanatoka nje ya taa ya waume zao, faidhuhunna, wapeni mauidha, wapeni nasaha, wahjuruhunna fil madaji'i, na muwaepuke kwenye vitanda. Lau watakuwa ni wenye kuvuka mipaka juu ya kuwaasi waume zao, waepukeni kwenye vitanda. Waume walale kwenye vitanda, wao walale chini. Wala hili halina ruhusa eti mwanamume amwambie eti mwanamke amwambie mwanamume wewe lala chini, mimi nitalala juu. La, wahjuruhunna fil Madaji, hii ni amri wanapewa waume kwamba wagureni wanawake ni vitanda, kwa maana mume atabaki kulala juu ya kitanda kile, mke atalala chini pale, ili apate kujua kasoro yake na makosa yake, abaki chini pale, iwe ni adhabu, iwe ni adhabu aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini isiwe kinyume chake kwamba mwanamke ndiye mwenye saitara, ndiye mwenye fursa, ndiye mwenye cheo, amwambie utalala chini, hakuna ruhusa kwenda juu ya kitanda. La. Waadhina sallallahu alaihi wasallam fi dharbi wadribuhunna, kisha muwachape wanawake wanapokosea. Mwanamke ameruhusiwa kuchapwa na mume wake, lakini wanapowatii nini? Fala tabghu alayhinna sabila, wanapowatii basi wacheni, msishike njia hiyo ya kwenda kuwaadhibu maadamu wamerudi nyuma na wamekubali makosa yao, wanaendelea na maisha yao ya ndoa. Annahyu ani dharbi, mwanamke amekatazwa kupigwa kivipi, kiaina gani? Kwa sababu aya inasema wadribuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna, na muwachape. Lakini ni vipi tutawachapa hawa wanawake, kwa kipimo kipi na kiasi kipi? Na hal Nabii sallallahu alaihi wasallam ashaba wa dharbi nisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza wa masahaba zake kuwapiga wanawake, aliwakataza. Hadith an Abdullah bin Zam'a an an-nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yajlid ahadukum imra'atahu jalda al-'abdi thumma yujami'uha fi akhir al-yawm, akhrajahu al-Bukhari. La yajlid ahadukum imra'atahu jalda al-'abdi, asimpige mmoja wenu mke wake kipigo cha mtumwa, kipigo cha kama vile bosi anavyompiga mtumwa wake. Mume asinyanyue fimbo yake kumchapa mwanamke kama vile anavyomchapa mnyama ama anavyomchapa mtumwa. Kisha thumma yujamiuha fi akhir al-yawm, kisha ikifika usiku wake au atamwita mwanamke kama yule na kumjamii na kumwingilia na kufanya tendo lake la ndoa, huku umempiga kipigo cha kumuumiza, umempiga kipigo cha kumdhalilisha kiasi uso wake hauangaliliki, viungo vyake haviangaliliki. Baada dhalika mwambie mimi nasikia njaa, nenda nipikie, wakati mkono ushamvunja. Baada dhalika mwambie mimi ninakutamani, njoo tukalale. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza hilo, kuwakataza wanaume kwenye kuwadhalilisha na kuwatesa wanawake kwenye hili la kipigo. Ndiyo tumeruhusiwa, sheria inasema kwenye Qur'ani na sheria Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka mpaka namna gani sisi hawa tuwachape na kiasi gani hatufai kuwachapa. Hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tusiwapige wanawake kama namna tunavyowapiga watumwa, kisha baada dhalika tuwaite katika tendo la ndoa usiku. Wala'allahu an yudaji'aha, akhrajahu Ahmad wa Ibn Majah wa Tirmidhi. Wa fi ba'dha thumma la'allahu yu'aniquha. Baada dhalika ikawa umempiga mwanamke analia, baada dhalika unamuita unamkumbatia. Lakini si wanawake wote wanakubali hayo, hasa katika zama hizi. Mwanamke wewe mwanamume ukinyosha mkono naye ashakunyoshea, ukisema kadha naye ashakujibu mara mbili. Sio katika zama hizi, lakini kama tulivyosema nyuma kule, mwanamke afaa awe na adabu na heshima, atunge maneno yake katika kumwambia mume wake au kuambia watu kwa jumla. Mata tudrabu almar'a, wakati gani ama lini anapigwa mwanamke? Lini anapigwa mwanamke? Jaa al-idhnu bidarbi an-nisa fi al-Qur'an al-Karim, ndiyo imekuja ruhusa ya kuwachapa wanawake katika Qur'ani tukufu. Fi siyaqi wasfi man yaqa minhunna an-nushuz, kupitia sifa za yule mwenye kuingia kwenye kutoka kwenye taa ya mume. Muqabil salihati alhafidhati alhudud lihududillah, kinyume na wale wanawake wema wacha Mungu wanayohifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fasalihat, wanawake wema, qanitat, wenye ucha Mungu, wenye khushu kisawasawa kwa Allah, hafidhatun lilghaibi, wenye kuhifadhi kuwahifadhi waume zao waliokubali, bima hafidha Allah, kwa yale waliohifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Wallati takhafuna nushuzahunna, na wale wanaochelewa juu ya kuwaasi kwao, faidhuhunna, wapeni mauidha kwanza, Wapeni darsa, wapeni nasaha. Wahjuruhunna, na muwagure fil madaji'i, vitandani. Wadribuhunna, na muwapige. Hii ni sheria imekuja katika Qur'an. Wajaa al-idhnu an-nabawi bidarbi al-mar'a, na imekuja idhni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupiga mwanamke fi siyaqi ikhlalihi mabda'i al-iffa, katika sehemu ya kumhifadhi mwanamke kama yule na kumkuza na kumlea katika malezi yanayostahiki. Fa fi hijjati alwada rabata an-nabi sallallahu alaihi wasallam dhalika bi an tuti al-mar'a firash ar-rajul man yakrah. An Jabir bin Abdullah fi qissati hijjati an-nabi sallallahu alaihi wasallam, wa fihi riwaya Jabir bin Abdullah kwenye kisa cha hijjati alwada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fattaqullaha fi nisai, enyi wanaume mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hawa wanawake. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanillah, nyinyi mmewachukua hawa wanawake kwa amana ya Allah. Nyinyi mmechukua hawa wanawake ni amana kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, na imekuwa ni halali kwenu nyinyi kuwaingilia hawa wanawake kwa kalima yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa wanawake sehemu zao za siri, mwili wao imekuwa ni halali baada ya ndoa, baada ya posa uliopeleka na mahari uliopeleka na ndoa kutimia, imekuwa ni halali baada ya kuwa mwanamke yule ni ajnabi. Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah walakum alayhinna an la yuti'anna farshakum ahadan takrahunahu, na nyinyi mnao kwa wao wanawake, alla yuti'anna farshakum, wasipande vitanda vyenu, ahadan, yoyote anayechukia. Yani mwanamke asipandishe mwanaume mwingine asiyekuwa mume wake katika kitanda chake. Fa in fa'alna dhalik, wanawake wakifanya hayo, fadribuhunna darban ghaira mubarrih, basi wachapeni, wapigeni kipigo kisichoumiza. Wapigeni maruhusiwa, lakini si kipigo cha punda wala kipigo cha paka, ikawa mwanamke yule utamuadhibu akaenda nyumbani uso hangaliliki, mama hajui la kufanya juu ya mtoto kama yule. Baada dhalika ikawa ni kesi ya kwenda mahakamani. Umeruhusiwa kweli kumpiga, umeruhusiwa kumtia adabu, wala hujaruhusiwa kumuadhibu. Wadharbu mubarrih ni dharba ya adhabu, na Mtume wa sallam asema fadribuhunna, wapigeni dharban, kipigo, ghaira mubarrihin, kisichoumiza. Almar'atu walla'ab, mwanamke na mchezo. Katika sheria yetu ya Uislamu mwanamke ameruhusiwa kucheza, mwanamke ameruhusiwa kucheza ikiwa ni siku ya mchezo, siku ya Eid, ikiwa ni mchezo siku ya harusi, ikiwa ni mchezo banati, watoto wa kike wao kwa wao. Almuhim kusipatikane ikhtilat, kusipatikane uchafu ambao kwamba utaenda kinyume na sheria ya Kiislamu. Lakini ajue ya kuwa mwanamke katika sheria ya Kiislamu amepewa kipaumbele kwenye sherehe zake na kwenye kucheza kwake. Tahayati bi'atu tarbawiya, katika kuikuza na kuilea malezi ya kitarbawi, malezi ya Kiislamu, malezi mazuri. Mfano katika kumlea mwanamke au mama au wazazi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea, man farraqa baina alwalida wa waladiha farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama, yoyote yule ambaye kwamba atatenganisha baina mtoto na mzazi wake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamtenganisha yeye baina vipenzi vyake kesho siku ya Kiyama. Angalia juu ya himizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhamasisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlea mwanamke katika bia iliyo nzuri inamsaidia mwanamke kwenye kutekeleza maisha yake, na akamkataza juu ya kumtenga mbali baina yake yeye na familia yake, baina yake yeye na wazazi wake. Yani umchukue mtoto umpeleke mbali, ama umchukue mtoto kama yule umuuze katika jamii ya mbali, watu wa mbali, ukaacha familia yake yasononeka, ukamwacha mzazi wake analia. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi Abi Ayyub radhiyallahu anhu anasema, Nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man farraqa baina alwalida baina al-um wa waladiha, yoyote mwenye kutenganisha, yoyote mwenye kumtofautisha baina ya mzazi na mtoto wake, mwenye kutenganisha baina mama na mtoto wake, basi ajue ya kuwa farraqa Allahu bainahu wa baina ahibatihi yawm alqiyama, Allah atamtenganisha yeye baina yake yeye na baina vipenzi vyake kesho siku ya Kiyama. Hadithun akhrajahu at-Tirmidhi wa Imam Ahmad. Dauruha fi i'anati ar-rajul, dauri ya mwanamke katika kumsaidia mwanamume. Vipi mwanamke amechukua nafasi yake katika kumkuza mwanamume, katika kumsaidia mwanamume, akiwa ni mama kumlea mtoto wake wa kiume mpaka kumsomesha kwake na kuwa ni mtu anajulikana mwenye kupeleka jamii katika nyanja mbalimbali. Haya yote imepitia kwa mwanamke akiwa ni mama. Tukiangalia mifano wa shekhe wanaotegemewa katika madhehebu yote manne, ukiangalia Ahmad bin Hanbal, Imam Malik, kukua kwake na jina lake kukua, sababu kubwa ni mama yake, sababu kubwa ni mwanamke. Mama yake alikuwa akimwamsha usiku, akimwandaa kisawasawa, akimlisha nguo yake hulla ile wakati wa baridi, akimpeleka kwa mwanachuoni, akaenda kusoma, akisoma adabu na tabia na imani kwanza kabla ya kusoma ilmu. Baada dhalika akasoma elimu, elimu ile ikamzidishia adabu na tabia na imani, ikawa imeingia katika nyoyo zake. Ikawa sasa mashekhe kama hawa wanapigiwa ni mfano na role model katika jamii, katika society. Haya yote yamepatikana kupitia wazazi wetu, kupitia mama zetu. Kama athna ala nisa'i Quraish wa dhakara fi sifatihinna ahnahu ala tiflin wa ar'ahu ala zawjin fi dhati yadihi wa da'a sallallahu alayhi wasallam birrahma liman tuqidu zawjaha liqiyam al-layl. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaombea dua ya rahma, kuwaombea wanaume kwa wale wenye kuamsha wake zao qiyam al-layl, wakati wa usiku. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam rahima Allahu rajulan au rahima Allahu rajulan qama min al-layl fasalla wa ayqadha ahlahu fasallat fa in abat nasaha fi wajhiha al-ma. ورحم الله امرأة قامت من الليل فأيقظت زوجها فصلى فإن أبى نضحت في وجهه الماء. أخرجه أحمد وأبو داود وابن ماجه والنسائي. Kwa riwaya Abu Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Allah amrehemu mwanamume mwenye kuamka kuswali usiku akaswali, baada ya kumaliza kuswali akamwamsha mke wake naye akaswali. Akikataa kuswali, labda ameshindwa na usingizi, anachukua maji ananyunyiza kwenye uso wake mpaka apate nishat, amke naye aswali swala ya usiku. Wa rahima Allahu mraa, hivyo hivyo Allah akawaombea dua wanawake kama alivyoombea dua wanaume. Allah awarehemu amrehemu mwanamke anaamka usiku, faaiqalat, akaamka akamwamsha zaujuha, mume wake, yani mwanamke akaamka akaswali, baada ya kumaliza kuswali akamwamsha naye mume wake naye akaswali. Fa in aba, mwanamume kama yule au mume kama yule akikataa kuamka, labda amechoka, kazi imekuwa mzito, kazi ngumu, usingizi umekuwa mzito, akachukua maji na yeye akamnyunyiza mume wake mpaka akapata nashat, akawa active, akainuka, akatawadhi, akaswali. Yote hawa atakuwa ni mwenye kupata dua hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni wenye kuwamiminikia. Almurabbi fi baitihi, almurabbi fi baitihi, mlezi wa nyumba yake. Mwanamke ni mlezi wa kulea nyumba yake, kulea watoto wake, kumlea mume wake. Haya yote tunakuwa ni wenye kuzungumza tarbiyatul mar'a, malezi ya mwanamke wa Kiislamu. Wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
الله قم وابتهل ويمم إلى الله قم وابتهل، إذا رمت حقا بلوغ العنان، فثابر وحصل بجهد تصل، فثابر وحصل بجهد تصل.